Fanyika mambo ya wheelchair race karibu wiki 3 iliyopita, ambapo kaunti yetu ya Isiolo ilikuwa ni namba 2. Na bali kuwa hata namba 2, sisi hata lunch yenyewe hatukuweza kupata. Baada ya kuambiwa hakuna pesa na tukafumulia. Saa hii tunaenda wiki 4. Na pia kuna mtu wetu ambaye ameumia ako pale Kambi Garba, na mpaka saa hii hakuna mtu ameuliza ako aje. So mimi nahimiza tu kaunti yetu, kwani sisi tumewakosea nini? Walemavu wamewakosea nini? Yaani mpaka saa hii tumehangaika kutafuta hiyo pesa. Kwa hivyo naomba tu tafadhali, juu watu wameniambia chairman ndio amekula hiyo pesa, na mimi si hakuna shilingi kaunti wamenipatia. So naomba hiyo pesa tafadhali itoke ndio iweze kusaidia hao racers ambao walikuwa wanakimbia siku hiyo. Na ukiona pia namba 2 pia tuko naye hapa, kijana ambaye alikuwa namba 2 ako hapa. Hakuna mtu ambaye amempatia hongera katika siku hiyo. So mimi nawahimiza gavana yetu, tafadhali, sisi tunakuomba tukae na wewe, tunakuomba sana na tunakupenda sana. Sijui kwa nini wewe unatutoroka, tunakutafuta sana, tukae na wewe. Na mengine mengi nitasema baadaye, lakini saa hii naomba tu tafadhali, hiyo pesa ya wheelchair race tafadhali itoke isaidie hii watu. Hiyo pesa kulingana na budget ambayo sisi tuliweka ilikuwa ni 400, lakini pesa yenyewe saa hii ni kidogo ambayo ni 300. Sijui shilingi 300,000 kwa county kusaidia hii watu, sijui inakuwa ngumu kwa nini. Kwa hivyo mimi naomba tu tafadhali governor, nakuomba sana, na kila siku mimi nakuomba tu, wakati ya kampeni nakuomba tu, hata saa hii nakuomba baadaye, hata saa hii nakuomba tafadhali ukae na sisi.
Sisi tunataka governor, tumetafuta muda mrefu sana, na sisi tuko na shida, na tunataka kukaa na yeye governor, maneno yetu asuluhishe. Na tuliongea mara mingi sana kwa radio, kwa kila mahali. Iko pesa ambaye tulijaza hapo ofisi ya gender 2018 mpaka leo tunafuatilia, na hiyo pesa atoki, na hiyo pesa anamwambia kesho, leo kuja, tunaenda kila siku kutoka 2018 mpaka leo. Na sisi kitu ile tunaomba Mheshimiwa Governor, tunataka kukutana wewe, tutaki mtu mwingine, wewe ndio ofisi mkubwa ya hapa Isiolo County, na shida yetu wewe ndio utatatua. Kwa hivyo tafadhali, kitu ile tunaomba Mheshimiwa Governor, tunataka kuona kama ni wiki hii, kama ni wiki hiyo ingine, wewe utubangie na utuone sisi, na tuko na haki kwako.
Ya kwamba mimi kama mchezaji tulifanya mazoezi for kama 3 month kabla hii race ifanyike. Yaani si ni walemavu lakini tunaacha kazi zetu, hata maji ya kunywa tunakosa saa zingine tukiwa kwa mazoezi. Alafu tukaambiwa tufanye mazoezi, tufanye mashindano bila hata kupatiwa hata maji kwa barabara, hakuna mtu anakupea maji. Lakini for the sake of Isiolo County, ni nyumbani kwetu, tusiwaibishe, tukajitolea kama walemavu kuficha aibu ya kaunti yetu, tukaparticipate kama kaunti zingine, ambaye kaunti zingine mtu anatoka kama Samburu County analipwa mzuri, anapata allowance. Na unajua sisi ni walemavu, msipotushikilia kwa mchezo kama hizi, hakuna support nyingine tunaweza pata kwa county government. Na mimi hii words zangu nataka iende kwa governor mwenyewe. Governor, nataka utushikilie mkono sisi kama wachezaji wa walemavu. Sisi hatuna kazi, hatuna nguvu ya kwenda kufanya mjengo kama wengine. Tunaangalia hizi sport. Na hizi sport tusiposhikilia mkono, kwani governor, sisi tutakula mawe? Sisi hatuwezi kula mawe. Sasa hii mimi ndio nimekuwa namba 2 kwa hiyo race. Lakini wenzangu ambaye tunafanya nao, ma colleagues wenye tunafanya nao races, hata mtu ana kitu ya kula hata supper, hata lunch saa hii mwenye vile tunakaa, hakuna mtu anakona kitu ya kula. Alafu tumekuwa na subra kama for 3 weeks, sasa tunaelekea wiki ya 4. Tukiambiwa tunapata tu, tutapata pesa, tutapata pesa. Na hii ni haki yetu. Tulienda tukafanya mchezo. Tunataka tu tusaidie na tunataka governor himself ajitoe, atuone sisi ya kwamba sisi tulitoa ile aibu ya Isiolo County. Tukaona hata Isiolo County hata sisi tuko ndani ya races. Tunaweza kimbia kama wengine na tunaweza chukua kikombe. Sasa tuko na kikombe, lakini hiyo kikombe hata hatujapata hata utamu hiyo kikombe.
Na siku hiyo yenyewe racers wetu hata chakula hawakuwa na, kwa hivyo walibidi wakope pesa mahali na kutengeneza hata baiskeli pia walikuwa waombe pesa ndio waweze kutengeneza, lakini mpaka saa hiyo pesa haijatoka. Na tukienda kwa chief officer anatuambia bado, tukienda kwa county center anatuambia bado, tumeshindwa. Hakuna mahali tujapita, tumeenda hata kwa CC, hakuna kona yote Isiolo, wale wanaitwa wakubwa yote tumefika. Sijui ni nini inashindikana. Kwa hivyo naomba tu watoe hiyo pesa kama wako na huruma.
Serikali yetu ya kaunti imetusahau kama jamii ya walemavu. Tulihusika pakubwa kuweka hii serikali katika madaraka. Tulipiga kura, na ikiwa kuna mtu ali sacrifice sana kuweka serikali kwa mamlaka ni mlemavu, sababu kujikokota na kuingia katika vituo ya kupigia kura na kuhakikisha kwamba amechagua kiongozi yule anastahili. Lakini cha ajabu ni kwamba mlemavu ni kama hana say Isiolo. Napeana mfano wa kama hii wheelchair race ilipita. Tulikuwa tumeahidiwa mengi kama jamii ya walemavu hapa kaunti Isiolo katika hii mashindano ya wheelchair race. Huwa inakuja mara moja kwa mwaka, kwa sasa ilikuwa ni mwaka wa 10. Na tuliingia huko tukiwa na matumaini makubwa ya kwamba tuko na serikali ambayo ni serikali inasikia kilio chetu. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka saa hii tunahangaika. Kuna ahadi chungu nzima tulipewa na serikali. Tukaambiwa hakika hatuwezi wadhulumu, hatutawakataza kile ambacho mnapigania na haki yenu mtapata. Lakini mpaka saa hii imebidi tukuje hapa kuleta kilio chetu. Hatujui kama mheshimiwa gavana anasikia mambo haya, sababu ni gavana tunampenda. Na tulipompigia kura kwa wingi, especially mimi nilikuwa mwana kampeni wake. Tulipompigia kura kwa wingi, tulikuwa tunatarajia matumaini na kwamba mlemavu atatoka katika point A kwenda point B, ama hali yake itabadilika. Lakini cha ajabu ni kwamba hali yetu imeremain vile vile. Tuko na mwakilishi yetu katika ama mshauri katika ofisi ya gavana. Hatujui kama ni kwamba asikizwi, kwa sababu amepeleka mambo mengi kama vile anatuambia, lakini kwa ukweli ni kwamba hakuna mambo tunaona ikiendelea hapa mashinani. Tunashindwa ni kusikizwa asikizwi ama ni kufikisha afikishi. Leo mheshimiwa gavana, tumekuja kwako tukuaddress direct ya kwamba sisi kama jamii ya walemavu tukumbuke, tunakuhitaji kama wananchi wa kaunti yako. Tunakuhitaji ukae na sisi usikie kilio chetu, sababu huku mashinani tunahangaika. Nikiwa hapo hapo kwa wheelchair race, kaunti zingine zimejipanga, na mnakumbuka kwa hapa kaunti Isiolo tulipata namba, na kaunti Isiolo ilikuwa namba 2, na ilikuwa ni sifa katika kaunti zingine zote ya kwamba Isiolo leo imejaribu baada ya miaka 10, baada ya miaka 8 kupata namba 2. Lakini hatujaona jambo la kuridhisha hapa ambao kaunti ina appreciate hapa Isiolo. Ni mateso. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa gavana, kuja sikia kilio chetu, tunakuhitaji. La mwisho, kuna hii mvua ya El Nino inanyesha. Jamii nyingi walemavu haitoki manyumbani. Kama mimi sasa unaona nimetoka kwa shida, sababu kwangu mahali napitia ni matope tupu. Njia zimeharibika, wengi wetu tunakufia na njaa nyumbani. Tuko na jamii tunalea. Wenzetu wengi walemavu wameingilia na maji kwa nyumba. Hata Red Cross huko sehemu ya Kiwanjani hatujaona. Kuna mama analia sasa hizi, mama mmoja hata hana macho, na wengine sasa hivi huko kiwanjani. Maji imeingia kwa nyumba, hawana chakula, hawawezi kutoa maji kwa nyumba, wanashindwa watalilia nani? Serikali hakuna. Tumesikia Red Cross imekuja huko lakini hata hatujaipata. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima kuu, Mheshimiwa Gavana, shuka chini. Tunakuhitaji, usikie kilio chetu kama jamii ya walemavu, kwa sababu tunakuhitaji sana kuliko hata vile tulikuwa tunakuhitaji jana, sababu hapa chini tunahangaika. Sikia kilio chetu pia. Narudia tena na tena, mambo ya wheelchair race tafadhali. Hii mambo imetuumiza mbaya sana, sababu tumeanza ku lose hope.
Nikimalizia, mi nasema hivi, kwanza tunashukuru gavana kwa sababu alituandikia PA ambaye ni Mohamed Abdullahi ambaye ni Medise. Lakini kile tumeona sisi kama walemavu Medise ni kijana yetu tunampenda sana, lakini ile jukumu mumempatia wale maafisa wako ambao wako kwa ofisi hawatumii huyo kijana ili atimize wajibu yake. Kwa sababu gani? Saa hii akipeleka lalamishi ya person with disability, yeye anakatizwa, hawezi sema kitu, ananyamazishwa. Kwa nini? Kwa sababu ati ameandikwa. So hiyo isikuwe ni barrier imewekwa katika disability ambao Medise ati hawezi tetea person with disability. Kwa hivyo Medise ako na haki, akitaka kupeleka malalamishi atapeleka. Kwa hivyo mi naomba governor Medise awe huru ya kusema kitu, kwa sababu vitu nyingi anapeleka, lakini hakuna watu wanamsikia naye, lakini asikizwi. Asikizwi. Ni kama tu ile MCA ile Stella, ni kama ile MCA Stella ambaye alikuwa katika county assembly, anakuwa huko, lakini akitoa hoja yake hakuna mtu anatilia maanani. Medise alijaribu kupigania, hata wakati tunaenda mchezo na Eldoret tulijaribu na yeye alishindwa kabisa, hakuna mtu anasikia yeye. Hata hii ni hivyo tu, hata hii amehangaika naye na ameshindwa. Kwa nini anashindwa? Na yeye ni mwakilishi wetu, kwa sababu hakuna mtu anamsikiza. Kwa hivyo yeye naye apatiwe uhuru ya kwamba anatetea walemavu.